Carrick sijui kama ni convincing enough. Mi nikiangalia ako sawa, but asipofanya changes next season kinaweza mramba juu against Sunderland alipata tabu cause he made some few changes, akatoa Casemiro, akaweka hapo, akajaribu kuweka huyu kijana Mount, akatoa, akajaribu kuchezesha Zirkzee na Man U ililemewa. Man U ililemewa, to be honest, Man U ililemewa. So this means that Manchester United iko na only first 11, so without the first 11 team ina underperform and attacking ilikuwa down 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 sana. So Carrick atapewa chance. Mimi nikiangalia venye nimeangalia juu amepiga timu kubwa, ameonyesha awesome performance. Credit to Carrick, but anafaa angalie his bench and emphasize hapo na bench yake cause wali struggle and asipofanya good signings next season, cause atakuwa UEFA, so asipofanya good signing anaweza lemewa. So mniambie hapo kwa comment section.